Naomba niwakaribishe rasmi sasa. Na imani mmekuwa na siku njema huko mlikokuwa. Siku yangu mimi imeenda vizuri. Jina langu liko kwenye skrini hapo. Nazungumza na nyinyi kutokea Dar es Salaam. Na imani Mungu amewabariki, mko tayari kujifunza. Kwa wewe ambaye unaungana na sisi kwa mara ya kwanza, karibu rasmi kwenye Zoom meeting. Tunakuwepo hapa katika siku ya Jumatano saa 1 kamili, tunakuwa na business skills pamoja na business opportunity in general. Kwa hiyo sasa ambacho naomba wewe unayenisikiliza hapa ni kwamba mimi nimeamua kutoa muda wangu kwa ajili yako wewe, ili baadaye sije Mungu akaniuliza kwamba ilikuwaje ukashindwa kutoa muda kwa ajili ya watu wengine. Nikikupa hela unaweza ukala ukanisahau, lakini nikikupa muda wangu kama hivi ni zawadi tosha ambayo mimi sitaweza kuipata tena, ila wewe utakuwa umefaidika na kile ambacho tashare na wewe. Kwa hiyo ili tuweze kuelewana sasa, lengo la hii session hapa ni kukusaidia wewe ambaye unataka kuanzisha biashara au tayari unayo biashara unafanya. Ambacho nitakuomba katika nitakayozungumza, basi uweze kutoa muda wako ukatenga miaka yako mitano, miaka 10, ukakomaa nayo. Hebu angalia umri wa mtoto wa miaka 5, alafu angalia mtoto umri wa miaka 10. Miaka 10 ndio wanakuwa darasa la ngapi sasa? Sasa angalia age yako wewe uko nayo sasa, umestruggle kwa kiasi gani na maisha yakoje kwa ujumla. Kwa hiyo tutakavyokuwa tunaendelea mpaka namaliza, utaweza kuona ni jinsi gani wewe baadaye unaweza ukapata uhuru wa kiuchumi. Si watu wote wanaoanzisha makampuni wanataka pesa. Wengine wanaanzisha biashara zao kwa ajili tu ya kutaka kusaidia dunia iwe ni sehemu salama, ili waweze kuwagusa wenzao. Mwenzangu mimi sijui ni kipi hasa wewe kinakudrive, inaweza kuwa labda ni pesa au tu kutaka kugusa watu wengine. Na wengine of course wanafurahia tu kufanya vitu vipya, kwamba nimefanya pale, napeleka watu mwezini, na nimevumbua si kitu gani. Wako watu wa hivyo. Lakini kuna wengine nao pia wanataka tu kuwa huru, wanataka wawe huru wa aina zote, kiuchumi, si kivitu gani, vyote. Wewe sijui ni kipi kinakugusa, lakini mwisho wa siku bado ni kampuni tutaanzisha. Kwa wengine wanataka kwa ajili ya personal development, wanataka wakue, wawe na uwezo, wawe wa thamani, kama ambavyo Bwana Donald Trump ilifikia mahala akaalikwa kwenda kuzungumza, akasema hawezi kwenda kuzungumza mpaka amelipwa dola milioni 1. Hebu fikiria mwenzangu, mimi unanisikia, unaalikwa mahala kuzungumza kwa lisali moja unalipwa dola milioni 1. Lakini kuna wengine pia wanaanzisha biashara kwa sababu tu wanataka kuwasaidia wenzao nao waweze kutimiza malengo yao. Kwa hiyo nitaka kuweka tu hiyo uwanja sawa ili uweze kujua wewe katika hayo niliyoyataja unaingia katika lipi. Sasa kama wewe ni nje ya hayo niliyoyazungumza, kwamba maybe hutaki pesa, hutaki kuwasaidia wenzako, hutaki ku make a significant difference kwenye dunia hii, yani upo upo tu, basi inaweza kuwa hiyo linki aliyekupa alikosea. Ni sawa na namba unapiga simu inaenda kwa mtu mwingine, sio yule ulimlenga. Sasa kama ndo wewe hawa ambao upo ndani ujielewi, haupo katika nilivyovizungumza, ningekuomba tu kwa ustaarabu ujiondoe, uende zako salama. Mungu akubariki, uje upate usingizi mnono jioni, wote utakachokiota, alafu kesho uweze kuendelea na hivyo ambavyo unataka kuendelea navyo. Nataka nikukumbushe ulikotoka. Kuna siku mzazi wako alibeba ujauzito, ikafika siku ya siku ukatoka. Sijui ni miaka mingapi imepita tangu umetoka na hali ikoje kwa ujumla. Kwa hiyo mwenzangu mimi huyu ambaye unanisikiliza hapa, Mbali na kukaa miezi 9 tumboni kwa mama, ukatoka ukaingia duniani, hebu angalia hali halisi. Shida lukuku, ni dunia likubwa, maisha msoto, maisha mateso. Naweza kuwa mateso ndo jina lako, wazazi walikupa hilo jina, lakini naomba tukae mkao wa kula. Nimesema uwe na sehemu ya kuandika ili uweze kujifunza mpaka anamaliza hii session, na uhakika utamshukuru mtu aliyekualika hapa, utamshukuru na huyu mzungumzaji anayezungumza hapa, kwa sababu Mungu anazungumza na sisi kila siku kupitia watu, kupitia matukio, okay, na kupitia majanga mbalimbali. Kwa hiyo inaweza kuwa this is your day. Mungu alitaka uje duniani hapa uguse watu, ufanye vitu ambavyo hata ukiondoka miaka 100 utakumbuka. So it is possible. Sasa bahati mbaya hapa na pale tunakutana na vitu vingi vya dunia hii. Kuna mtu aliwahi kusema ndege hawa, ndege wote mnaowafahamu, mvua inaponyesha wanakimbilia kwenye viota vyao kujikinga. Ila kuna ndege mmoja anaitwa tai, kwa Kiingereza anaitwa eagle. Yeye hakimbilii kwenye kiota. Yeye anachofanya anapanda juu mawinguni huko. Hii mvua mnayoiona inakuwa iko chini chini tu kwenye mawingu. Ukienda zaidi hapo mvua hamna, yeye ndiko anakokwenda huko. Sasa unaweza ukaona tatizo hilo hilo moja, wengine wanakimbilia kwenye viota, wengine they go beyond that. Wewe ni yupi sasa? It's just your attitude. Attitude yako, hela, maisha magumu. Si wengine mnasema mama anafungua nchi, halafu nakula siku mlo moja kwa siku, vocha za kusugua, naomba unipigie, unajiunga kwenye mabando bando. Lakini nchi hii, think about that. Kwa nitaka tuweze kuona ni wewe mtazamo wako ukoje. Wewe ndo wale ndege wanakimbia kwenye viota au wewe ndo yule ndege anaenda juu zaidi kupambana na uhalisia? Sasa nini unakitaka kwenye maisha yako? What do you want? Unataka nini? Ni cha kwako kweli unakitaka au cha kuambiwa au cha kusikia au upo upo tu? Upo upo tu. Kwa naomba uwe serious na maisha yako, naomba uwe serious na maisha yako. Kwa hali ambayo tumeizoea ni kwamba kuna baadhi ya wenzetu walioajiriwa, kiamka asubuhi kama hivi saizi maskini wametoka makazini, wako kwenye foleni, wengine bado wako wanahangaika, ndo wanaondoka sasa kwenda kufanya kazi. Ni mtindo wa asubuhi Jumatatu mpaka Ijumaa, wengine wenye bahati hiyo, wengine is more than that. Kwa hiyo imekuwa ni mwendo wa kama rat race fulani hivi, yaani ni kitu hakiishi, ni kitu hakiishi. Kila leo wanahangaika, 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 wanahangaika. Sasa imekupeleka wapi? Nilikuwaga hivyo pia na mimi wakati fulani, wakati nimeajiriwa. Kwa najaribu kukuonyesha uone kwamba haya maisha yanavyokwenda tu ni kwamba inafikia mahala natakiwa ujue unafanyaje. Wenzangu wengi ambao tumeajiriwa, kinachofanyika ni nini? Pamoja na juhudi zote tunazozifanya, unakomaa, unakomaa. Masaa mangapi unafanya kazi? Jumatatu mpaka Ijumaa. Mwisho wa siku unaorudi nyumbani au mwisho wa mwezi, mambo ni yale yale. Huna muda, huna pesa. Jumatatu tena unaanza safari. Sasa kama ndo wewe, ndo maisha yako, uko sehemu salama hapa. Huo ndo uhalisia, nilikuwepo huko. So nazungumza kitu ambacho mimi pia nimekiishi. So you can change that situation. How can I change that situation? Utaweza kubadilisha hiyo situation ni pale tu utakapoamua kujenga biashara, sio kutafuta kazi ya kuajiriwa. Pale tu utakapoamua kujenga biashara. Sasa utaniambia hujasoma, huna degree ya biashara, huna hiki, huna hiki, huna hiki. Nimesema inawezekana, kwa sababu hauhitaji kuwa na pesa kuanza biashara.
Aliyekwambia kwamba nataka wewe una pesa kuanzisha biashara amekudanganya, umekula matango poli. Kuna watu wana pesa zao hawajui cha kufanya. Ni wewe tu uwe na jukumu la kwenda kuzungumza nao, wakuamini, wakupe pesa. Kuna njia mbili za kuuza. Naweza nikanunua nikaenda kuuza, au nikauza maneno akanipa pesa mtu nikaenda kununua. Kwa hiyo usiniambie sina hela, sina hela, sina, hapana. Kwa hiyo unapoamua kuwa mfanyabiashara, wewe huyu, najaribu kukupa tips za hapa na pale zikusaidie uweze kujua the ups and down ya biashara. Kwa sababu ukishaamua kufanya biashara haina tofauti na kulea mtoto mchanga. Hujui leo anaumwa malaria, hujui ana njaa, anakuwa analia. Sijui ni usingizi, sijui anataka kuoga, hujui. Na biashara pia wakati mwingine ndivyo inavyokuwa. Kwa najaribu kukusaidia kukupa maarifa ya biashara ili yakikufika utasema ndo hapa, kama yule eagle anavyoruka kwenda mawinguni huko. Kwa cha msingi tu hapa, cha msingi ni wewe uwe tayari sasa, uwe na kitu cha ndani kinachokusukuma na kuweza kutenga muda wako kama ambavyo mimi nimetenga muda wangu hapa kuja kuzungumza na wewe. Tuko sawa? Kwa hiyo naomba habari ya pesa isiwe ni excuse ya wewe kutokuanza biashara. Nazungumza from my personal experience. Mimi wakati naanza kufanya biashara sikuwa na hizo pesa za kwangu mimi. I didn't have that kind of money. Tuko sawa? Kwa hiyo inawezekana kabisa miaka 10, nimesema weka miaka 5 mpaka 10. Inawezekana ukafika mwaka wako wa 10 ukastaafu salama. Sasa umesota kwa miaka mingapi? Just take back. Angalia nyuma tu, kwa miaka mingapi umesota. Inawezekana ukaweza kujua ni jinsi gani ya kutengeneza kipato endelevu. Sasa ni lugha ambazo probably ndo unazisikia kwa mara ya kwanza. Kwa lugha ya Kiingereza kuna kitu kinaitwa passive income. Ni kipato ambacho kinakuja, umefanya kazi leo lakini unalipwa over and over again. Kukusaidia tu hapa, ziko njia 4 ambazo unaweza ukazitumia. Kuna njia 4 za kuweza kupata kipato. Kuna waajiriwa nimezungumza wa mwanzo, mmeona, na watu wengi ndio wanatafuta kazi hapo. Sasa uhalisia ukoje? Lakini pia kuna wengine wamejiajiri au wanajiita self employed. Unajua mawakili hawa, si wa famasia, madaktari wenye hospitali zao, si watu gani watu gani. Lakini kuna watu wengine ambao wana biashara kubwa, biashara ambayo ina system, ina watu wanafanya kazi, wanatengeneza pesa huku wamelala. Alafu kuna watu wengine wanaitwa investor. Sasa hawa pesa ndo zinafanya kazi. Sasa kuna watu wameinvest kwenye benki yetu hapa inaitwa NMB. Ni wazungu, si wa Uholanzi huko, wako zao huko. Si tunakomaa hapa, benki ya wakulima, benki ya wanafunzi, benki ya watu, people are making money. Kwa hiyo hawa wa upande wa kushoto, ikatokea Mungu akawachukua hawa wa upande wa kushoto, uwe uko employed, uko self employed, Mungu akakuchukua, that's the end of the business most of the time. That's the end of the business most of the time. Kwa hiyo nachotaka kukusaidia hapa ni jinsi gani unaweza ukatoka kushoto, upande wa kushoto, ukaenda upande wa kulia, ukaweza kuwa na biashara ambayo ina system. Uwepo usiwepo, biashara inaenda. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo najaribu kushare na ninyi hapa. Na uzuri ni nini? Unayo simu, wote hapa mna simu, wote. Hiyo simu yako unaitumiaje? Hebu niambie, hiyo simu uko wewe peke yako? Si kuna watu, kuna namba za watu. Style ni network yako uko nayo hapo, ni timu ya watu hiyo uko nayo. Sasa are you making money from those people? Hiyo simu yako, hizo bando unazoweka inakuingizia pesa? That's my question. Kwa tayari una sehemu ya kuanzia, una sehemu ya kuanzia. Shida huna maarifa ya kujua ni jinsi gani you can make money from those people. Kwa hiyo wewe ndo huyo mwenye mavazi mekundu, una watu kwenye simu lukuku, na hata kama hawako kwenye simu una watu ulisoma nao huko unakoishi kuna watu. Sasa how can you convert ukaanza kutengeneza kipato kutokana kwa hao watu. Hata ukafa na utakufa, swala ni nani anarithi hiyo timu yako uko nayo? That's the question I'm asking you. Na ndo vitu ambavyo najaribu kukusaidia hapo ili uweze kujua. Kwa hiyo inawezekana kabisa wewe huyu unayenisikiliza, miaka 2, miaka 3, 5, 10 ijayo ukaanza kutengeneza hiyo passive income, wengine wanaita residual income. They pay you over and over again. Sizungumzi ngonjera, naishi hayo maisha mimi huyu unayenisikiliza hapa. Habari njema ni vizuri ukashare na wenzako. Kwa unajaribu kukufikirisha na kutafakari wewe, maana sijui ni maisha gani unayaishi, sijui ni maisha gani unayataka. Tuko pamoja? Sasa ili tuweze kuelewana, uelewe in a nutshell, naposema unatengeneza residual income, maana yake nini? Naomba uangalie hiyo row ya kwanza, kuna dola 100 alafu kuna dola 24,000 hapo. Maana yake ni nini? Mfano, ili uweze kuelewa. Kwa mfano, kungekuwa kuna benki mahala, sawa, ambayo inalipa riba ya 5%. Hiyo benki inakulipa riba ya 5%, sawa, ili wewe wawe wanakulipa dola 100 kila mwezi, sawa. Kila mwezi unapewa dola 100. Kwa hela za Tanzania ni kama 240,000 hivi kila mwezi. Benki wangekutaka wewe huyu ukadeposit dola 24,000. Dola 24,000 kwa hela za Tanzania ni sawa na milioni 50 hivi. Kwa hiyo peleka milioni 50 benki, zikae tu hapo za kwako hizo, lakini kila mwezi benki wanakulipa riba ya 240,000. Si tumeelewana hapo? Kama unataka huo unalipwa dola 200 200, sawa, ambayo ni karibu shilingi 400,000, karibu 500,000 hivi na ushare. Benki watakutaka ukaweke dola 48,000 ambayo ni zaidi ya milioni 90, zikakae tu huko. Huyu mtu anayelipwa residual income anayepata dola 100 kwa mwezi au dola 200 kwa mwezi, na wapo hivi ninavyozungumza nao, kuna watu wanapata hizo hela, wanapata dola 1,000 kwa mwezi, wanapata dola 2,000, na wengine tuko nao kwenye room ndani wananisikiliza, wanapata dola 3,000. Kwa hiyo kama mtu anafanya hii biashara inayompa residual income ya dola 3,000, maana yake kama ni benki ilitakiwa huyo mtu akaweke zaidi ya shilingi bilioni 1, bilioni 1 na laki na milioni 600 zikae tu huko ili alipwe milioni 6 na ushare. Kwa hiyo unakuta sasa huyo mtu hana hizo mabilioni bilioni hana, lakini ana mfumo ambao kila mwezi unamletea dola 3,000 au dola 2,000 au dola 100. Naomba uielewe hiyo. Kazi ulioajiriwa wewe, una vyeti, ulipeleka vyeti. Wakikufukuza, that's the end of it. Ukafa, that's the end of it. Unabaki kusumbua watu, mafao yangu, mafao yangu, nafuatilia mafao, nafuatilia mafao. Kwa hiyo najaribu kukuonyesha mifumo ambayo unaweza ukaitumia kukusaidia. Sasa kwa nini nayasema haya? Nayasema haya kwa sababu mimi binafsi nimepita huko zamani. Nilikuwaga mtumishi pia wa umma, nilikuwa custom officer wa TRA, na wakati nilikuwa mkuu wa kitengo cha makonteina bandarini. Kuna wakati nilikuwa msaidizi mkuu kule bandarini. Nimefanya kwa miaka 10. Kafikia mara nikasema nadhani hapa natwanga maji kwenye kinu, hapa niko kwenye mbio za panya, I need to get out of this. Sikuwa na njia sahihi ya kutoka. Wanasema when the student is ready, the teacher will show up. Pamoja na msoto wote. Mimi nimetoka kufanya familia ya watoto 20. Baba alikuwa na wake watano, anakaa na wake wawili at a go. Alikuwa mfanyabiashara. Yakatokea aliyotokea, akaja akauliwa na majambazi.
Baadaye maisha yakakata, hela zikaisha nyumbani. Kwa hiyo nimesota, nimelala na njaa sana. Nimelala na njaa, nimekosa school fees. Kwa hiyo ndiko nilikotokea huko. Kwa hiyo mpaka nakuja kuajiriwa, nilikuwa na kitu kichwani nawaza maisha nilotoka kule. Hii kazi nimepata ndio, napata 1 2 3, kuna siku watanitimua. Sasa wakinitimua itakuwaje? Nikafa, nikastaafu. Sasa that's what I was thinking about. Kwa hiyo ukiwa unatafuta kitu, huwezi ukaomba mkate ukapewa jiwe. Wanasema Mungu anawapa wanaotafuta. Ukitafuta kwa nia njema, unataka kusaidia wenzako, Mungu atakuonyesha njia. Kwa hiyo nilipata bahati, naweza kusema ni bahati. Mtu nisiyemjua nikaambiwa tu, naomba wewe ndio, naomba nipelekee kitu fulani kwa huyo mtu aniletee huko Uingereza. Namba yake hii hapa. Jamani, msidharau mnapopewa namba za watu, wapigieni simu mzungumze nao. Huwezi kujua Mungu ndo kamtuma huyo. Mimi ndivyo ilivyonitokea. Mtu kaniomba ninunue kitu nimpelekee mtu fulani, kufika ananiambia wewe ndo fulani, ndio umewahi kusikia 1 2 3? Nikamwambia wala sijui chochote. Kama ilivyo kawaida, akaanza kueleza alivyoeleza, yakaingia sikio la kushoto, yakatokea sikio la kulia. Lakini baadaye nilivyoenda kutafakari, kilichonisaidia tu, alinipa kitu cha kuondoka nacho. Alinipa CD za kwenda kuangalia. Zamani walikuwa wanaita CVCD, alinipa hizo. Kwa nikaenda nikasikiliza, nikaangalia. Unajua ukiwa hujitambui ni shida sana. Vitu vingi vinakupita. Mimi kilichonisaidia, nilikuwa najua maisha anayoyataka. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kuona fursa gizani kutoka kwa mtu usiyemjua. Ndicho nilichokiona. Nilikutana naye miaka hiyo, mwaka 2005. Wewe ulikuwa wapi mwaka 2005? Kwa hiyo tarehe 13 Disemba mwaka 2005, huyo mtu akaniwezesha mimi kuniunga kwenye mfumo aliokuwa anafanya nao. Sasa piga hesabu yako toka Disemba 2005 mpaka leo ni miaka mingapi? Kwa hiyo mimi niliingia mzima mzima, niliingia mzima mzima. Nikasema pamoja na shughuli zangu zote nilizokuwa nazifanya nikaziweka pembeni. Nikasema Mwenyezi Mungu, chonde chonde, nipe uhai. Mimi naweka miaka yangu miwili hapa. Nitafanya ije mvua ije jua. Bahati mbaya kulikuwa hamna ofisi hapa Tanzania. Huyo mwenzangu mimi aliyenionyesha fursa anakaa Uingereza, niko kivyangu vyangu kama mtoto anavyotoka tumboni, wazazi wake hawapo, anahangaika anahangaika. Sijawahi kufika Kenya, nikalazimika kwenda Kenya, nimepanda basi masaa 12 nilikuwa kwenye basi. Nilikuwa nalala guest house ambazo wewe huwezi kulala, huwezi kulala. Ukienda chooni unajiuliza mara mbili mbili. Huo mto tu foronya ile chafu. Sikuwa na hela za kulipa kulala mara mbili, lale usiku wa leo na wakesho. Wakaniambia wewe MTZ, wewe MTZ. Unajua ndivyo wanavyotuita, wewe MTZ. Unaweza ukasubiria mpaka saa 6 ya usiku. Ikifika saa 6:01 starehe inabadilika, leo si tarehe 7. Kwa unasubiria mpaka usiku inakuwa tarehe 8. Hiyo ni saa 6:01 ndio una check in. Usione hapa nimevaa suti hapa, that's where I came from. Nilisota kisawasawa. Nilisota kisawasawa. Nilisema mimi nitafanya. Kama wanasema inasaidia watu, I'm going to do this. Nikasema nitafanya kwa miaka 5 non stop. Halafu tuone. Huwezi kuamini, baada ya miaka miwili tu, baada ya miaka miwili. Umenielewa? Baada ya miaka miwili tu. Siwezi kusema ilinifanyaje. Naweza nikakwambia sio rahisi uamini kwamba kumbe ndivyo maisha yanaweza kubadilika. Hiyo miaka miwili nazungumza level ya juu kabisa, ambayo ningeweza kwenda kukaa Serena Hoteli kwa mwezi mzima na bado zinabaki, na bado zinabaki. Ningeweza nikaenda kwenye showroom nikanunua gari ninayoitaka na bado zinabaki. Think about that. Kwa hiyo wewe unayo nafasi sasa. Hivi ninavyozungumza, ofisi ipo Tanzania hapa. Watu wapo wanafanya, wana uzoefu wa kutosha. Ndio maana na courage ya kuzungumza na yazungumza hapa.
Kwa hiyo na watu wengi sasa hivi, wengi tu ambao maisha yao yamebadilika kupitia huyu unayemsikia anazungumza hapa. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza, si unaitwa Maganga, si unaitwa nani, there is a way wewe huyu kupitia kwako you can bless other people. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nitaka nikizungumze hapa. I've gone through all this stuff na iko haja sasa ya wewe pia kuweza kuona probably inaweza ndio ikawa ndio njia yako wewe kutoka. Kwa hiyo kinachofanyika very simple, hata mtoto wa darasa la pili anaweza akaelewa. Kisa tu eti tumia product. That's the language. Just use the product. Kwani utumii product? Hujakunywa soda leo, hujakula mkate, hujakula biskuti. Kwamba ukitumia product you get paid by using product. Think about that. Mnatumia hizo product kila siku za watu, you don't get paid. Kwa hiyo mimi nazitumia na nilizitumia, mbali na kuzitumia pia nikashare na watu wengine. This was the training. Tumia, share. Mna share kila siku, ingia Tigo, ingia wapi, angalia siku na kitu gani, mnaambizana kila siku. Nobody pays you. Mnaforwardiana makorokoro chungu zima kwenye WhatsApp. Nobody pays you. Sasa ukapata mtu wa kukulipa. Think about that. It's very simple. Sasa shida ndo hivyo, watu wana, yani macho wana, hela, wanataka hela waziwazi. Hela huwa zinafichwa kwenye process. Kwani Mwenyezi Mungu aliumba meza? Mungu aliumba meza? Mungu alitengeneza mbegu. Kwenye mbegu akawa ameweka mti. Kwa hiyo panda mbegu, sawa? Panda mbegu, mti utaota. Huo mti ukishaota, binadamu huyo alipewa akili, ataukata mti, atageuza, itakuwa meza. Kwa hiyo meza is a finished product. Sasa hela hizi mnazozitafuta is a finished product baada ya kupita kwenye process. Sasa process watu hawataki. Kwa hiyo mimi nilichokifanya pamoja na kutumia product, nikashare na watu wengine, I became my best own customer. Hivi ninavyozungumza asubuhi nimezitumia, nikimaliza session hapa nitazitumia tena, nao wengine wengi ambao wako huko duniani they do the same. Kwa hiyo it's very simple. It's very simple. Very simple. Ila vitu virahisi watu hawapendi kuvifanya, wanataka vitu vigumu. Wakati naenda kutafuta shule ya kusoma those days, nikawa nasema kozi gani ngumu nikasome, kozi gani ngumu. Naona binadamu tu ajabu. Vitu simple simple we don't want, tunataka vigumu. Kwa hiyo huhitaji kuwa na ofisi, huhitaji kuwa na mtaji. Kwa hali ya sasa simu ni muhimu, uwe na simu yenye bando. Kuna watu watakufundisha jinsi ya kufanya. Kwa hiyo the rest ni history. Naweza kuwa umewahi kusikia huko, hey, kuna kampuni hey, inaitwa Forever Living, hivi ndo wale wenye vidumu vya njano, hivi ndo wale kitanda usichokijua. Mna usemi fulani mnautumia. Unajua, unaweza ukaona ukadharau. It's a huge, huge business. Mbali na kukupa hizo itakachokupa maisha yote unayoyatafuta yako hapa. So you guys, it's very simple. Ni wewe tu. Very simple. Kwa hiyo utatumia product mwenyewe, watu watakuona utabadilika. Natamani mungeweza ukaona ngozi yangu hapa ilipo. Na miaka ya kutosha 50 plus, lakini ngozi yangu iko nyororo. Naitumia, wadada si mnanisikia, iko nyororo. Kuna watu ukiona ngozi zao utadhania ngozi ya kwenye magoti au ya kwenye makalio au kwenye viwiko. So you just use the product yourself. Una share na watu wengine. Mtu ana issue gani, unamshauri ajaribu. Mwambie jaribu, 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 jaribu. Unatumia means zote. Na nyewe mna bahati kuna ma social media. Sasa enzi hizo sisi tulikuwa mtulinga fulani, mtulinga fulani. Lakini pia itabidi ujifunze ni jinsi gani ya kufanya hayo mambo yote. Sio kwenda kuchukua ma product unaenda kuyaposti kule si wapi wapi, unakuwa ni umachinga fulani. Sio hivyo biashara inavyofanywa. Kampuni na taratibu zake, kuna company policy na kuguide. Kama ambavyo nyewe Wakristo mna Biblia, Waislamu wana Qur'ani, iko company policy inakuguide jinsi ya kufanya. Sio kutembeza tembeza, sio kuuza madukani kule. Sio kuuza madukani. So you need to understand this. Kwa hiyo inaweza kuwa utakuwa umeshaona huko wako watu. Kwa hiyo nadhani watoto wataenda mbinguni? Sio wote wataenda mbinguni. Sio wote wanaenda makanisani kwamba ni watu wema wataenda mbinguni, sivyo. Kwa kuna watu ni wakorofi tu, kama ambavyo watu wanakula rushwa, Wanaambiwa wasile rushwa, wanakula rushwa. You get my point? Kwa naomba hiyo notion ambayo uko nayo ni ngumu, mimi siwezi, si vitu gani vitu gani. Think about that. Think about that. Kwa hiyo yoyote aliyoko kwenye room hapa anaweza kaamua maisha yake yakabadilika kupitia huu mfumo. Sasa ziko njia nyingi za kutengeneza pesa. Unaweza ukaamua ukawa mwizi, kuna wengine wanaamua kuuza madawa ya kulevya, wengine wanaamua si kuwa na watu gani, ni wewe tu utadecide. Mimi nakueleza, ungejua what is in this thing. Hayo maisha yako yote unayotaka. Utapata afya njema, okay? Utapata hicho kipato unachokitafuta. Hiyo lifestyle kwa ujumla ina change. Unakuwa mtu mwingine wa tofauti kabisa. Kwa hiyo unajikuta una huge, huge business bila hata wewe kujua. Hao watu unaowafahamu wewe, unaweza ukajipatia watu watano tu. Hao watano wakapata wengine watano, wakapata, unajikuta biashara yako imefika Amerika bila hata hujawahi kufika hata Amerika. Kwa hiyo it's very simple. Swala, are you teachable? Kwa hiyo dream zako unazozitafuta hivi ninavyozungumza, wako tena hapa hapa Tanzania, wako watu kwenye timu yangu, they are driving a brand new car. Yani ilikuwa 0 kilomita, sio kwamba imetoka bandarini si imeshatembea, no, mpya kabisa. Wamenunua showroom hapa, wameenda showroom kununua 0 kilomita. Kuna watu wanapenda magari, kwa wapo walionunua magari, wako walionunua, wamejenga nyumba zao za ghorofa, wapo. Kuna wengine wanaenjoy tu maisha, wanaishi si wapi wapi, ni swala la kudecide. Sasa mimi sijui wewe unataka nini, me I don't know what you want. Kwa hivyo vitu vyote viko mbali na kukupa uwezo wa kufanya maisha unayoyataka. Nyie ambao mnawaza kusafiri, juzi juzi tu hapa tumetoka Indonesia, kuna sehemu inaitwa Bali. Safari hizo tena uzuri, wanakupa tiketi ngapi? Wanakupa tiketi mbili, wanakuuliza nani wa kwenda naye, mwingine unataka kwenda naye. Kwa kama motive yako sio gari, motive yako sio hela, unataka safari, basi naweza kusema upelo umepata mkunaji. Ziko za kutosha. Kuna safari ya kwenda US next year, kuna training inafanyika huko. Kuna safari ya kwenda ku cruise the boat, kwenda huko Italy, sina wapi, wewe tu. Kwa hivi vitu vyote viko, lakini mimi cha msingi zaidi ni afya. Ukiwa na afya yako, hivi vitu vyote, it is vyote possible, vyote. Na utazunguka kampuni zote zote zinazotumia huu mfumo. Sijaona kampuni ambayo mnagawana faida na mwenye kampuni, mnagawana faida na mwenye kampuni. Sasa li kampuni liko nchi takriban 160 duniani. Unaweza ukasema Tanzania uchumi umeyumba, ndio. Huko kwingine hujayumba, mwenye kampuni kapata faida, mnagawana. Wako wa Tanzania, wako wa Tanzania wameshapata hizo. Nimelipwa mimi several times, si mara ngapi, si mara 7, si mara 8, hata sikumbuki mara ngapi. Mnagawana faida, na sio hela ndogo, ni nyingi, sio hela ndogo, ni nyingi. Tunaelewana hapa? Kwa hiyo naomba tu uelewe, na unaweza ukaanguka kwenye stage siku ambako una reveal tu ni kiasi gani umegawa mwisho wa mwaka, mwisho wa mwaka. Sasa mimi nimewahi kufanya huko TRA, unajua tuliwahi kugawiwa hela zamani mwaka 95, 94 huko tuligawiwaga hela, si bonus, kwamba idara ya forodha walikusanya hela nyingi, tuligawiwa 200,000. Niligawiwa 200,000. Si walikuwa wanaita nini? Si ndio bonus, si kitu gani? Kama kuna mtu wa TRA hapa ananisikiliza niambie lini tena mmegawiwa pesa? Sasa mnakusanya matrilioni siku hizi. Sasa unagawiwa 200,000, hebu niambie, utaenda kulipa kodi ya wapi? Eh? Ndio maisha. Maisha ni kuchagua. Kwa hiyo najaribu kukuonyesha tu uone possibilities. Na haikuwa kitu rahisi. Haikuwa kitu rahisi. Sawa? Lakini pia it is possible. Na hamna jambo rahisi. Kuna watu unajua hata kutongoza tu wanapata shida. Wanashindwa kutongoza. Sasa hebu niambie. Kuna watu ukimpa simu mpya hii hapa anashindwa kuitumia. Jambo lolote ikiwa ni jipya utapata shida. Hujawahi kuendesha gari ukapewa gari hapa itakushinda. Kwa hiyo unapokuwa hujui kitu cha kufanya utabadilika. Sawa? Kwa hiyo it's not kwa sababu watu wapo, watu wapo. Ni wewe tu kudecide. Mungu hawezi kukutupa ukadecide kwa nia njema kabisa from bottom of your heart kwamba I want to do this. I want to make a difference. I want to make a change in life.
I can assure you, mtizamo uko nao kuhusu maisha utabadilika. Mimi huyu unayenisikiliza hapa, ukaniua sasa hivi nikafa, nikafufuka, halafu utaniuliza utafanya nini? Nitafanya hiki hiki ninachokifanya, hichi hichi ninachokifanya. Kuna watu mko hapa mnanisikiliza, ikatokea bahati mbaya Mungu akavunja hiyo ndoa yako, alafu Mungu akakuuliza wewe una uchaguzi, utatafuta mwingine. Na kuna watu maisha mnaona maisha magumu, Tanzania myeyusho, kila kitu mnaona kero. Sasa dunia moja tunaona tofauti. Nimekupa mfano wa ndege hawa na eagle. Ndege wanaenda viotani, huyu anaruka juu. It's a matter of choice. So I'm trying to share with you uweze kuona possibilities. Nimeifanya iwe fupi hivi kwa sababu nachotaka wewe ufunguke, uwe na nia ya kutaka kufanya, halafu ukafundishwe. Siko hapa kuvua nguo zote, wanafanyaga hivi, kuna product 200, si nguvu za kiume, nguvu za kike. No, no, sitaka kwenda huko. Kwani unapokwenda kwenye movie, wanapotangaza movie, si wanaonyesha tu trailer ile, alafu think about that. Kwa najaribu tu kuonyesha kwamba there is a life on the other side. Sasa ukitaka kujifunza, mtakaa pamoja na hawa ambao wamekuinvite hapa. Sasa unapata the go, sijui unataka nini, sijui unataka nini. Kwa hiyo what they will take you through. Tuko pamoja. Kwa hiyo kila kitu inawezekana. Hayo maisha mazuri unayoyataka inawezekana. Swala uko tayari kutoka jasho? Are you ready for that? Sasa naomba nikuulize maswali. Huhitaji kunijibu. Naomba ujijibie mwenyewe. Tuko pamoja? Naomba nikuulize maswali ujijibie mwenyewe kwa hali halisi ambayo uko nayo sasa. Unaona hicho unachokifanya kinakupeleka kwenda kutimiza malengo yako, au unafanya unachokifanya kutimiza malengo ya mwingine? Huyo aliyekuajiri, kama umeajiriwa, unaenda kutimiza ndoto yake, ndio maana yake. Tuko pamoja? Hicho unachokifanya unaona kinakupeleka kutimiza ndoto zako, na hapo unapofanya kazi unafanya kwenda kutimiza ndoto ya mtu mwingine. Hamna mtu asiyependa kuishi sehemu nzuri, hamna mtu. Whether ni nyumba ya kwako au umepanga, ziko nyumba Masaki, ziko nyumba Oysterbay, ziko nyumba si wapi, Mbezi Beach, Mikocheni, kila mara ziko nyumba. Sasa una option ya kuishi unakotaka kuishi, au unaishi tu kutokana na kodi hapa ngapi, hapa ngapi, ngapi. Jiulize hicho unachokifanya kinakupeleka huko. Ikatokea ukaparalyze, ukawa wa kitandani tu, can you maintain your lifestyle? Ask. Naomba uyajibu hayo maswali wewe mwenyewe, fikiria tu, fikiria. Na kuna watu mnanisikiliza hapa, tangu uzale hujawahi kupanda ndege. Unataka kupanda ndege ukiwa maiti? Tuna watoto sasa. Hii Afrika mnayoiona miaka 30 ijayo, hii Afrika itakuwa sawa si na Brazil huko. Bahati mbaya hata Brazil hujawahi kufika, kwa hata uelewi. Brazil nimefika mimi. Hao wazungu mnaowaona huko watadominate sana tu. Iko haja sisi kwenye watoto tukawasomeshe nje ya nchi, wajiandae kupambana na hali halisi. Hizi shule zetu za Kayumba hizi tutoke huko. Kwa hiyo mzazi unayenisikiliza, there is a way out. Mimi isingekuwa hii forever hii. Na mtoto yuko Canada, si mwaka wangapi? Yuko Canada huko, mwaka unakaribia si wa 10 si wangapi, yuko huko. Natamani na wazazi wengine tupeleke watoto wakasome nje ya nchi, labda wakatae wenyewe, wakatae, lakini vinginevyo sio kwa sababu sisi tumeshindwa. Kwa hiyo hichi ninachokuzungumzia na wewe hapa, it can help you to do that. Imefanya kazi kwangu, kwa nini isifanye kazi kwako? Na mimi sio wa kwanza, there are so many people that are doing that. Kwa naomba ufikirie hicho unachokifanya kinakupeleka huko, kwa sababu ili ufanikiwe lazima utake charge ya kipato chako. Hamna mtu mimi ananipangia sio nipate kiasi gani. The more people you help, ndo vitu vinafunguka. That's how it works. Sasa unakuta wewe kipato ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu.
Mungu akila kichwa chako imetoka. Ni kulia tu. Mbona mapema, gone too soon. You have to find a way ya kuleverage muda wako. Sasa unakomaa, unakomaa, unaongeza vyeti, tunaongeza vyeti tu. Watakuzika navyo. It's your choice. Kwa hiyo haya maisha haya ya Jumatatu mpaka Ijumaa tunahangaika, tunahangaika. Leo ni Jumatano, watu wanawaza sijui Ijumaa ni lini. Hebu niambie. Yaani watu wana struggle kabisa, wana struggle, wana struggle. Ifika Jumatatu tena wanaanza. Kuna watu wamefanya ma research wanasema pressure, watu wanapataga pressure Jumatatu asubuhi. Hiyo foleni. Think about that. Sasa utaendelea hivyo mpaka lini? And it's your choice. Mimi nayazungumza tu hapa, wewe mwenyewe uone kama una haja ya kubadilisha maisha yako au unaweza ukaacha hivyo kama yalivyo. It's your choice. Kwa hiyo mwenzangu mimi, you have only two choices. Katika niliyoyazungumza, you have only two choices. Choice ya kwanza, kutokufanya chochote. Tuendelee hivyo hivyo. Do nothing. Nimekupa hii information, do nothing with it. It's your choice. Mimi nimetimiza wajibu wangu kushare na wewe. Tuko pamoja? Kwa hiyo utakapoamua kutokufanya chochote and then utakupeleka wapi? Utarudi kule kule, utarudi kule kule kwa siku zote. Natamani watoto wako wangekuwa hapo wanasikiliza na wewe. Natamani kama una watoto, natamani wangekuwa wanasikiliza. Na uzuri hii session nitaipeleka YouTube, itakuwa YouTube kule. Kwa hiyo kuna siku watoto wako wataisikia. Na uzuri tena hapa mimi na majina ya nyie wote mlioingia hapa nini, nitajua ni nani alikuwepo. Kwa hiyo siku ya msiba wako mimi nitakuja, nasema huyu Maganga kuna siku tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2023 alikuja kwenye session, niliyazungumza haya. Sasa unaacha watoto wanaanza kutafuta baba wa kufikia, mama wa kufikia. Why that? There is a way out ambao unaweza ukaitumia ukatokana na mlolongo huu wa kukimbizana mnapokimbizana hapa. But it is your life. Lakini sasa tayari una familia. Kama uko vyako vyako fine, but as long as you have the family, think about it. Think it twice. Hebu niambie, kuna familia ambayo haina wagonjwa? Kuna wagonjwa kila mahali. Hizi product ukazitumia kutoka kwenye hii kampuni, ukazitumia, Mungu utaniambia siku moja. So choice unazo mbili, either kutokufanya chochote au uamue kuchukua hatua kama ambavyo mimi nilichukua hatua. Tunaelewana hapa? Ni wewe, you are grown up person. Na kwa sababu nilisema kama uplani kuwa mfanyabiashara na nini utoke kwenye session, kwa sababu umekuwepo mpaka sasa hivi, na imani ni mtu uko, you have decided kwamba this is what you want. Kwa mimi ninachokuomba, tenga, kubali kujifunza wakati unafanya, weka miaka yako mitatu, miaka yako mitano, uone. Mimi miracle ili happen in less than 2 years. In less than 2 years. So unanielewa hapo? In less than 2 years tayari vitu vingi vilishabadilika. Mimi sikuja kwa sababu ya pesa. I didn't join this company because ya hela. Ingekuwa ni hela nilishaacha siku nyingi. I joined because I wanted to make a difference. Nataka niache legacy. Nilikuja mtupu, tarudi mtupu. Lakini I want to leave something into people lives. Kwa hiyo una bahati unanisikiliza hapa sasa hivi. You are listening from the horse's mouth. Hii Forever unayoisikia huko, Forever Living Products whatever, ilikuwa haipo kabisa hapa. Nimesweat ya kisawasawa. Nashukuru Mungu, hizo sweat zangu it was for you. It was for you. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ambavyo unavitaka viko. Kwa hiyo decide uface the reality, alafu maisha yako yabadilike, au ubakie business as usual. Alafu baadaye mchango, mchango, tumefiwa, nataka kuolewa, nataka kuoa, mchango, mchango, mchango. I guess hutakuwa wewe huyo. Wewe ni yule ambaye you can see kwamba you can get out of it. Mungu anakupa second chance. Inaweza kuwa umewahi kusikia huko, umesikia tu, umesikia, umesikia, huyu kaingia, huyu katoka. Kuna watu imewashinda. Kuna watu imewashinda. Si unajua Watanzania wanaingia kila mahala. They don't want to learn. Wanatafuta shortcut. There is no shortcut. There is no shortcut. Kuna watu imewashinda. Imewashinda kwa sababu hawakutaka kujifunza. Mbona mimi sijaacha? Mwaka wangapi? Nimekuambia Disemba tarehe 13 mwaka 2005 mpaka leo nipo.
Nimesema ukaniua sasa hivi nikafa nikafufuka, I will still do the same. Kuna watu iliwashinda wanahamahama tu kama makunguru fulani hivi. So it's up to you. It's up to you. Mimi siko hapa kukupangia maisha gani uyaishi, it's your choice. Lakini nachoweza kusema una uwezo wa kubadilisha maisha yako yakaenda in a different direction. Watu wa kukuguide, kukupa support wapo. Sasa wewe uko tayari kubadilisha maisha yako? Your life can only change if you change your mind. Unatakiwa uingize software ya mpya. Tatizo sio mwili wako, una software ya kichwani ndio kuna matatizo. Huna maarifa. Hao walioshindwa kuifanya hii wapo kibao, wapo kibao. Si mnasema njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba, wataingia wachache. It's the same with this. Kata wanadhani ni kuuza tu. Ndio maana mnaona baadhi ya watu wanauza products madukani, si kwenye mapharmacy, si kwenye wapi. Vurugu vurugu tu, vurugu tu. It's not. Haifanywi hivyo. Wewe mtu mzima unanisikia hapa na miaka 50 plus, sawa? It's a very very good business kwa sababu unasaidia watu wanapata afya zao. In doing so na kupata na kipato. Unajua unahitaji watu. Nyewe mnaotaka sima recognition. They have everything ziko. Kuna wakati walini recognize nilikuwa top wa Afrika nzima, Afrika nzima. Na wakati nakuwa top wa Afrika nzima, hamna hata ofisi hapa Tanzania. Hapakuwa na ofisi. Ukishaamua hamna mtu anaweza akakustopisha. Nobody. Kulikuwa na wa Nigeria wanafanya, nikawapiga chini, si wa Kenya, si wa South Africa. You name them. Kwa hiyo usiniambie si wa Tanzania hawawezi, si vitu gani? No. Hamna hiyo. Tunaweza. Tunaweza. Kwa hiyo ni wewe tu decide. Kwa hiyo huyu aliyekualika hapa ni Msamaria mwema. Alitaka usikilize, halafu ukadecide. Sasa probably it is for you or it's not for you. Nataka tuuelewe. Mimi naeleza from my personal experience. Sikuingia kufanya hii biashara kwa sababu ya mtu yoyote. Huyu aliyenionyesha hii fursa anaishi Uingereza mpaka leo. Nilikaa naye kwa dakika 15 tu wakati ananieleza. Bas, that's the end of it. Kuna watu wako kwenye room hapa wamezaliwa wazazi wao hawamjui mzazi, baba wala mama, na wanaishi. Tunaelewana hapa? Kwa hiyo tunaposema unaweza kufanya hii, lazima uwe na kitu ndani kinachokuchoma. Hivi nikuleta pini nikakuwekea kwenye makalio, pini unaijua pini, nikuweke kwenye makalio, utakaa? Si utakaa juu juu? Kwa lazima uwe na self motivation ya kwako mwenyewe. Hiyo ndio itakupeleka mbali. Na mimi ndio niloitumia, imeweza kuniweka mpaka. Kwa hiyo it is possible, wewe unanisikiliza hapa, tusaidiane, twende tukaondoshe umaskini. Tunaelewana hapa? It may not work for you. Sawa? Kwangu imefanya kazi. Na watu wengine wengi tumefanya kazi kwao. Kwa hiyo it is your choice. It is your choice. Mimi wajibu wangu nimeutimiza kushare na wewe. Wenzangu mimi waliokualika wewe pia wametimiza wajibu wao. Umeona? Na uzuri iko recorded. Sasa kama ulichelewa kujoin utaikuta kwenye YouTube. Utaikuta kesho, nitaipeleka huko. But tafuta tu jina langu hapo huko Google utapata, you will listen to it. Kwa hiyo wanasema Mwenyezi Mungu huwa amtupi mja wake. Ukaifanya vizuri in the right way, unawapenda watu, unawaeleza bila kusema uongo, bila kudanganya chochote, waeleze watu ukweli, wa decide wenyewe. Mimi siko hapa kukushawishi chochote. Niko hapa, siko hapa kukushawishi chochote. Sasa kama ujielewi, mimi nitaomba tu Mungu akubariki, akupe maisha, ila tu akuongezee shida, kuongezee shida, akubane kila kona. Halafu utanikumbuka siku moja hapa. Utanikumbuka siku moja. Afya za Watanzania wengi ni mgogoro. Magonjwa yasiyoambukizwa, si makansa, ma high blood pressure, mavisukari, yote yamejaa huko maishani mwetu. Ukielewa itakuwa ni history. Kitakachokusumbua labda ajali tu. Otherwise you can get out of it. Kwa hiyo nilianza na picha ukiwa tumboni. Namaliza na picha mtoto ana smile. Kwamba baba wewe, mama wewe, it is possible because of your mtoto wako uko nao, kwao wako matumboni hujawazaa, Mnatembea nao watoto kila leo. Nyie ambao hamjazaa mna watoto matumboni, mko nao. Because of them, do this for them. Watakushukuru several times. Mimi nikafa leo, watoto wangu watarithi hii biashara, watarithi. Babangu alivyouliwa hatukurithi chochote, tuliishiwa kila kitu, kila kitu. Na baadhi ya dada zangu wakaenda huko walikoenda, anza kufa na ukimwi na vile na vile. Tulisambaratika, naweza kusema tulisambaratika, kila mtu kivyake vyake. So I don't want to suffer again. Nisingependa watoto wangu wapite hiyo njia, nisingependa wapite hiyo njia. Na imani na wewe usingependa watoto wako wapate shida ya hivyo. Haya mambo wengine tumepita the hard way. Kwa hiyo unapozungumza, I'm talking from my heart. It's very painful. Una mahala unashindwa kulipa hiki, unashindwa kile, unashindwa kile. It's very painful. But ukidecide tu, ukadecide kwamba nimeamua sasa, uka go through the process, no matter where you go. Mimi sasa hivi nikisema sijui naenda nchi gani, naenda wapi wapi, na watu watanipokea airport, niwasaidie kuwafunza. Hebu niambie, why not you? Na sikuwa siyajui yote haya, nilikuwa siyajui yote haya. It's possible. Una impact watu wengi ambao baadaye hata utaamini kama ndo wale. Kwa hiyo mimi nitaka tukuyazungumza hayo. That's the end of my session. Na imani umepata chochote. If there is anything unataka, si vitu gani, kuna hawa ambao wamekuinvite hapa, mtatafutana huko kwa wakati wenu, mtaenda kuyazungumza, muone how you can do this. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ni mgeni, na imani umepata chochote, na nimesema hapo kwamba in case umechelewa, kipindi kimekuwa recorded. Unaweza ukaenda ukakisikiliza kesho kule YouTube, ukasikiliza, ukasikiliza, ukasikiliza. Kwa hiyo nimekupa tu the picture of it. Uta decide kama unataka kuendelea kuuza mkaa, Mungu akusaidie, endelea kuuza mkaa. Kama unataka kuendelea kuuza samaki, endelea kuuza samaki. Kama unataka kuuza si mitumba, si vitu gani, endelea kuuza. Lakini vyote hivyo unatumia nguvu ya watu au vinakutegemea wewe 100%. So I don't know message itafika kwa nani, mimi sifahamu. But my intention was to share kwamba it is possible wewe huyu, kama unatafuta maisha, si vipato, unatafuta chochote unachokitafuta, you can use this vehicle ikakupeleka unakokupeleka. Kupanda ndege kwenda Mwanza uhitaji kumiliki ya Tanzania, unanunua ticket unaenda. So this is a vehicle, it's a vehicle. Kwa hapa Tanzania hii Forever imekuwepo kwa muda mrefu, muda mrefu. Kwa hiyo ni wewe tu. Inatambulika na serikali, inatambulika na TRA huko, kila mahali inatambulika. Sasa challenge sasa ni ya hao wanaoifanya, hao wanaoifanya sasa. Kwa hiyo inaweza kuwa walishakuparura mahala, shakuparura huko, hey, unaiona hii moja tu, sijui inafanyaje? Hey, nakwambia ni shughuli, ni shughuli. Kwa hiyo naomba tu uelewe kwamba this thing is doable. It's a very decent business, very decent business. Mimi nafanya hizi session mara tatu kwa wiki, okay, katika lugha ya Kiswahili, although na nyingine nafanya kwa Kiingereza kwa watu ambao ni nje ya Tanzania. Kwa hiyo nazo session nne nafanya, tatu kwa Kiswahili. Leo ni Jumatano, nafanya hizo business skills na hiki nilichoshare hapa. I will do again next Wednesday session kama hii, lakini na session nyingine Jumapili tazungumza afya, tazungumza kuhusu immune system, ni jinsi gani wewe huyu unaweza ukausiriba mwili wako, ukausiriba mwili wako kama ambavyo unaweka makuta kwenye nyumba zenu, hey, unaweka milango smagrili wali vibaka wasije. Kwa hiyo ukiweza kuusiriba mwili wako sawa sawa, ukafata masharti ya afya kwa ujumla, labda ajali, hamna ugonjwa wowote utaupata, huna. So I'll be talking about the immune system na kuweza kujua zaidi more of the product. Kwa hiyo kama ulitegemea nitazungumza ma product hapa, sio sehemu yake. This was a business thing just to show you. Kwa hiyo Jumapili tutakuwa tunazungumza habari ya afya. Kwa hiyo if you are here for the first time, mtafuta aliyekuinvite atakupa link for Sunday. Lakini pia kila Jumatatu tutakuwa nazungumza life skill. Watu wajitambue. Watanzania wengi hawajitambui, hawajitambui kabisa, hawajui thamani yao, nahangaika hangaika tu. Kwa hiyo kuna moja tulifanya Jumatatu this week, iko recorded, unaweza ukaenda YouTube kule ukasikiliza kama ulimiss.
Kwa hiyo ziko tatu zinakutosha. Kwa hiyo kwa hayo machache, si ni machache, it's almost 1 hour sasa. Naomba niwashukuru wote wote mliohudhuria hapa. The good thing is the session imekuwa recorded, so you have nothing to worry about. Japo wewe uliyenisikiliza hapa wakati naongea ni tofauti na mtu anayesikiliza recorded message. Hapo unaniona niko hapo, unanisikia. Unanisikia, unanifeel, you can feel. Kuna tofauti. Kuna tofauti. So you guys, thank you so much. Mungu awabariki, awape uzima. I hope tutakuwa pamoja. Kwa wewe mgeni, kuna siku tukikutana, naomba uniambie, bwana, mimi naitwa Alphonse Chilato. Siku ile ulivyoongea ile tarehe 7 ulinigusa. Thank you so much. Ukanipa hug, nitafurahi pia. Usinipe hela, just hug. Na ile appreciation tu. Nitashukuru kwa sababu ndo kazi yangu Mungu amenipa hiyo. So thank you so much you guys. Niwatakie usiku mwema. See you on Sunday. Kwa hiyo hapa ndo mwisho wa session yetu ya leo. Mungu awabariki sana. Au watoto wenu mko nao pia, Mungu awabarikie sana kwamba wamepata wazazi wanaojielewa, wazazi wanaopenda watoto wao wafanikiwe. Na thank God that uko Tanzania na tunazungumza Kiswahili hapa tukaelewana some extent. So thank you so much, and this is the end of the thing. Good night.